إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Naam, mtazamaji wa Al-Hidayah Online, kuna mazungumzo yetu ya leo yatazungumzia au yatagusa unwani inayosema khamsun la ya'lamuha illa Allah, kwamba mambo matano hakuna anayeyajua mambo hayo matano isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mambo matano hakuna anayeyajua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Jambo la kwanza katika mambo hayo matano ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja katika Qur'ani, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akayataja na akayaita mafatihul ghaib, kwamba funguo za mambo ya ghaib. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuyataja, ndio hayo hayo aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala, na kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kuhamisha kutoka katika aya au alisoma aya. Aya yenyewe ni aya 31 ya surati Luqman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Surati Luqman aya ya 31. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mambo hayo matano katika aya hii moja. Jambo la kwanza ambalo hakuna anayelijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo la kiyama. Asema inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwake ndio kuna ujuzi wa hicho kiyama. Saa anakusudia kiyama, kwa maana ya kwamba hakuna anayejua siku ya kiyama isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sio malaika wake wala sio mitume na manabii wanayojua siku hii. Ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaamua kuificha mwenyewe kwa hekima anayozijua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na wala haulizi. Kuna mambo ambayo ameamua kuwawekea wazi na kuwapa binadamu au viumbe wake ujuzi wa kuyajua, lakini kuna mambo ambayo hakuna, na mojawapo ni hilo swala kiyama. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisumbuliwa sana na maadui zake washirikina wa Maka wakitaka kumuuliza au wakimuuliza swali ambalo kimsingi wao walikuwa wanataka ashindwe au wanataka wajue maswali ya kejeli kwamba kiyama kitakuwa lini, kiyama kitakuwa lini, lakini tueleze kiyama ni lini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anamjibu, anamfundisha namna ya kujibu yale maswali ya namna hiyo. Innamal ilmu inda Allah, anawaambia waambie elimu nini? Elimu ya kiyama ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili huenda ndio likawa pia sababu kubwa ambayo inawafanya watu washindwe kutekeleza matendo yaliyokuwa mema, lakini pia inawafanya watu wawe na daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu naamini kitu ambacho haukioni. Sasa kuamini kitu ambacho haukioni na ukaamini hivyo, kuna daraja kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia si kwamba ambacho hakionekani, ambacho ukijui kwamba ndiyo kuwa hakipo. Hapana, kiyama kipo na tutarejea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakuna anayejua habari ya kiyama zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana tuweze kujipinda na kufanya ibada mbalimbali ili kiyama hicho kitukute katika mazingira mazuri. Na hiki kiyama patakuwepo malipo ya kile ambacho mtu alikifanya katika hii dunia. Sisi binadamu tuna maisha baada ya haya maisha ya dunia ambao ni maisha ya kiyama, au inaitwa maisha ya barzakh, maisha ya baada ya hii dunia kuondoka. Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake kwamba tufanye matendo, kwa sababu wakati wowote hatuwezi kujua wakati gani kitatokea kiyama. Kwa hiyo tufanye tuweze kuwa tayari tayari wakati wote kwamba kinapotokea kiyama, basi moja kwa moja tuweze kufanya nini? Tuweze kuwa au kiweze kutukuta tukiwa katika matendo yaliyokuwa mema na kuandaa mazingira mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo la kwanza katika mambo ambayo hakuna anayejua matano yale isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili katika aya hiyo aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith, na kwamba jambo la pili anateremsha mvua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeshusha mvua. Swala la kuja kwa mvua au kutokuja kwa mvua hakuna ambaye anajua. Na laiti kama watu wangekuwa wanajua kuwa siku fulani itanyesha mvua, basi kusingetokea duniani swala unasikia la njaa, kwamba bwana sasa hivi tuna ukame, sasa hivi tuna njaa. Au kusingetokea kwamba safari hii mvua zimenyesha ambazo hazikufikia viwango. Kwa maana ungekuwa unajua kuwa sasa hivi mvua haitonyesha ya viwango, maana yake tahadhari zingechukuliwa ni haraka. Lakini wakati huo huo pia watu wasingetoa gharama zao kubwa katika swala zima la kilimo. Lakini kwa kutokujua, yani kutokujua kuwa mvua itakuja au haiji, unajikuta kama binadamu tunafanya, lakini hatuna uhakika kuwa tutafikia malengo katika kilimo hiki. Na ingekuwa mtu anafahamu, ungesikia mtu anaahirisha, jamani, mwaka huu mvua hakuna, mimi siwezi kulima. Lakini pia kinaonyesha kuwa ni kweli kabisa hatuna mashaka na hili, lakini katika mifano iliyokuwa hai, inafika mahala watu wanasema safari hakuna mvua, na inanyesha mvua ambayo hawakuitarajia. Lakini pia katika kuonyesha hilo katika mazingira na mifano iliyokuwa hai, ni pale ambapo watu wanaona misimu ya mvua inabadilika. Mtu anaandaa, anajua msimu huu ni msimu wa mvua, kumbe mazingira yale Allah Subhanahu wa Ta'ala kabadilisha, kwa sababu yeye ndiye anayejua na huyu kiumbe hajui. Mara utasikia kipindi hiki si kawaida kipindi cha mvua, kipindi hiki bana huwa sio kipindi cha mvua, lakini Allah ameleta mvua kwa sababu yeye ndio anayejua nini, yeye peke yake ndiye anayeshusha mvua na ndiye anayejua mvua inatakiwa inyeshe lini na inyeshe mahala gani. Na ndio maana utaona pia kuna matabaka, sehemu fulani wana mvua, sehemu fulani hawana mvua. Nini hiyo? Kwa sababu wale hawajui kama mvua itashuka kwao, na hawa pia hawajui kama mvua itashuka kwao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye pekee ambaye anayejua mvua itashuka lini, yani yeye ndiye anayejua lini atashusha mvua, na ndiye anayejua kwamba mvua kwa kipindi hiki haitakiwi iwepo. Na hii wanaosema labda watabiri, kuna kitu hapo, watabiri wa hali ya hewa Kwamba patakuwa na mvua labda msimu huu patakuwa na mvua chache, lakini mara nyingi inasemwa hivyo, inajikuta ni tofauti na ambavyo walivyotabiri kwamba kipindi hiki kutakuwa na mvua, lakini mvua labda sehemu fulani mvua za wastani, sehemu fulani kutakuwa na mawingu ya hapa na pale na zitanyesha mvua za wastani au mvua kubwa. Lakini matokeo yake, kwa sababu hili ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni la Mwenyezi Mungu peke yake, inakuja kuwa tofauti na vile. Lakini hata kama tukisema namna gani, bado kuna vyanzo wanavyovitizama hawa watabiri wa hali ya hewa, kuna vyanzo ambavyo wanavyovitizama. Sasa katika vile vyanzo ndivyo ambavyo wanavyotumia kufikia mahala kujua kwamba au kusema au kutoa matokeo au kutoa mustakbali wa hali ya hewa jinsi itakavyokuwa. Sasa kuwepo vyanzo vile si kwamba ndio mvua imenyesha. Kuwepo vyanzo vile si kwamba ndio mvua imenyesha, hapana. Vyanzo ni kitu kingine na kunyesha kwa mvua ni kitu kingine. Kwani hujawahi ona limetanda wingu kubwa kabisa katika eneo fulani, lakini baadaye eneo lile hainyeshi mvua, inaenda kunyesha sehemu nyingine na isinyeshe kabisa mvua yenyewe. Hii yote ni kuonyesha namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyojua peke yake swala la upatikanaji au la kunyesha mvua. Hakuna yeyote ambaye ana uwezo wa mamlaka hayo. Sasa katika mazingira hayo, moja kwa moja inaonyesha kabisa hakuna anayejua zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zaidi ya yule ambaye ndiye muumba wetu. Na hii yote inaonyesha elimu yake ilivyokuwa pana, inaonyesha namna gani ambavyo tunavyotakiwa tujirejeshe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hasa katika maisha haya mafupi ya dunia tuliyokuwa nayo. Jambo la tatu ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika aya, na jambo ambalo pia hakuna anayeweza kulijua isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale aliposema wa ya'lamu ma fil arham, na anajua yale yaliyomo katika vifuko vya uzazi. Kwamba kujua kwamba humu ndani ya tumbo hili kuna nini na kilichomo, je, ndiyo cha jinsia fulani au ni cha jinsia nyingine? Au je, kilichomo humu ni yule yule, kama ni binadamu ni binadamu kweli? Hakuna anayejua hili, japo wataalamu wana uwezo wa kujua tu kwamba huyu ni mjamzito, wanaweza wakajua kuwa huyu ni mjamzito, lakini ujauzito ule hawajui kwamba ni wa jinsia gani, kwamba huyu ni wa kiume au ni wa kike. Anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Japo kuna aqwali, kuna maneno ambayo yanasemwa kwamba mtu anaweza akafika mahala akachagua apate mtoto wa kiume au apate mtoto wa kike. Hili linasemwa, lakini kwa mujibu wa Qur'an, anayejua hilo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Anayejua kwamba huyu apate mtoto wa kike na huyu apate mtoto wa kiume na huyu achanganyiwe wa kiume na wa kike na huyu awe mgumba, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima, kwamba anampa amtakaye, anampa amtakaye watoto wa kike, anampa amtakaye watoto wa kiume, na pia anampa amtakaye wa kiume na wa kike, na anamfanya amtakaye kuwa mgumba. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dhalikumullah, huyo ndio Allah. Kwa hiyo yeye ndiye anafahamu kilichomo katika tumbo la mama. Yeye peke yake ndiye anafahamu mama huyu kabeba nini. Mara ngapi watu wanapimwa na vifaa vyao kabisa, wanasema huyu ni mjamzito, lakini baadaye mtu anakuja kujifungua kitu ambacho au hajifungui kabisa. Anakwambia huyu hapa ni mjamzito, lakini mtu mwingine anakuja kujifungua nini? Ni mjamzito, anajifungua paka, anajifungua nanasi, anajifungua panya. Sasa na watu na wataalamu wanakueleza kabisa kwamba huyu ni mjamzito, lakini kuto kujua kwamba mtu kule ndani kule mjamzito ni binadamu kweli au ni kitu gani, uwezo huo hawana. Na wangejua basi wangeweza kufuata taratibu zingine zinazoeleweka, lakini hili ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati huo huo natakiwa tufahamu kabisa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyajua hayo mambo matano ambayo insha Allah tutaishia matatu, na haya yaliyobakia ambayo ni mawili, tutakutana tena katika halaka nyingine ambayo tutapeana hayo, alafu tutayajumuisha yote matano kwa ujumla. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.